Changamoto kubwa sana kwa mambo ya drug and substance abuse ni ile kitu inaitwa peer pressure, influence ya media na mambo mengine mengi ambayo inaharibu vijana wetu, na tumewafunza vizuri jinsi ya kukabiliana na mambo haya.
Tuko na uhakika ya kwamba wamefundishika kikamilifu na wako tayari kuingia katika jamii, wako tayari kwa mambo ya masomo, wako tayari hata kukaa vizuri hata na sheria ya Kenya, kwa sababu miongoni ya yale mafundisho ambayo tulifundisha ni mambo ya kutii sheria za nchi, na pia tulipata nafasi hata wafundisha hawa mambo ya cyber crime, ya kwamba watoto wetu sasa wanajua ni nini hayo and all those emerging trends ya mambo ya crime katika ulimwengu huu.
Mwito kwa wazazi sasa, na waomba wazazi wachunge watoto na kuongea pamoja na watoto. Alafu ya pili, yani tunaomba sana hata na walimu wapate kuchunga watoto, wapate tena kufundisha watoto na wazazi pia, kwa sababu mtoto iko chini ya mzazi, na tulifundisha kwamba yani wakae chini ya mzazi mpaka nakuwa mtu mzima, mpaka naenda kwake.
Tunasema ya kwamba tutaendelea kufunza watoto wetu wakiwa nyumbani, na tunawafundisha watoto waende kanisa ili wawe na tabia mzuri.
Wetu wa Gilgal, wachungaji ambaye tuko mahali hapa wote ambaye wamehudhuria hii mikutano ya asubuhi ya leo. Nichukue nafasi hii, mimi hapa sina mengi, nataka tu nichukue nafasi hii kusema kwa Gilgal, sema pongezi sana kwa kazi nzuri, na kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele, nataka tu niseme neno hapa. Ukishaleta mtoto hapa, hakuna, ni Mungu, si wewe. Mtu ya kwanza kuona mtu ni vijana wetu, mwende kusoma, mwende msome, alafu kazi itaenda mbele. Ninasikia kutoka ni yaani, ukitaka kufaulu kwa maisha lazima ujichunge, kaa tabia mzuri. Sasa kulima viazi alafu unakuja fanyia biashara watoto ya watu, ya kwamba hata hapa amebaki zero. Eh? Elimu wale wanakaa hapa kutoka supu ambaye ya supu nyumbani saa hii, na akiuliza mimi saa hii nitapeleka nini? Siku zote hata na jioni, siku zote Mungu wewe ni mwaminifu.
Kupiga picha kule. Otherwise, mimi sina mengi. Natoa shukrani kwa kuwa tumeungana leo hii.